Uhali gani mabibi na mabwana, wavulana kwa wasichana, ni wakati mwingine tena huu hapa tumekutana ili tuweze kujuzana habari zinazoendelea kutrendi huko kwenye mitandao ya kijamii, hasa hasa Instagram. Zuchu ameendelea kusimamia msimamo wake ule ule kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story amekuja kuandika ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: ndoa kwanza, watoto baadaye. Ndoa kwanza, watoto baadaye. Nafikiria kuna ujumbe ambao alimwandikia Diamond Platnumz siku ya wababa duniani, akidai ya kwamba anatamani sana kumzalia Diamond Platnumz, lakini kikwazo ni kwamba Diamond Platnumz hajamfanya kuwa mke wake halali. Sasa Zuchu ameendelea kusimamia msimamo wake huo huo akidai ya kwamba ndoa kwanza alafu watoto baadaye. Msanii wa Bongo Flava mwenye ushawishi mkubwa upande wa wasanii wa kike Zuhura Othman aka Zuchu amegubikwa na hisia kali na kupelekea kutamani siku moja kupata mtoto na msanii Diamond Platnumz. Tunaelewa wazi Diamond Platnumz alishawahi kuwa na kwenye mahusiano hapo nyuma na mastaa mbalimbali na kubahatika kupata watoto wawili kwa Zari the Boss Lady kutoka nchini Uganda. Mwanamitindo maarufu Tanzania Hamisa Mobetto akazaa naye mtoto mmoja wa kiume. Mrembo kutoka nchini Kenya Tanasha Donna Oketch naye akazaa naye mtoto mmoja wa kiume. Zuchu ametekwa na penzi zito la Mnyamwezi huyu ambaye ni Diamond Platnumz, kuchanganyikiwa na mahaba mazito kupelekea hatua ya kutamani kumzalia mtoto licha ya kuwa Diamond Platnumz bado hajamfanya kuwa mke wake wa ndoa. Huu ni wakati sahihi wa Zuchu kuangalia nani atakuwa baba sahihi wa watoto wake. Ndoa kwanza, watoto wafuate. Watoto wa kwenye ndoa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Naambiwa watoto wa kwenye ndoa ni baraka kwa Mwenyezi Mungu. Zuchu anatamani sana mtoto, lakini kikwazo ni kwamba mpenzi wake ambaye anampenda, mpenzi wake ambaye anamchanganya Diamond Platnumz hajamweka, hajataka kumweka kuwa upande wake, hajamuoa. Watu wanataka ubani ili waweze kuzaa watoto. Moja kati ya ujumbe ambao Zuchu ameuandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, amedai ya kwamba yeye anataka mtoto lakini ianze ndoa alafu mtoto baadaye. Je, unamshauri nini Zuhura kwa hiki ambacho ameendelea kukiamini yeye kwamba anatamani sana mtoto, hataki kupita ambamo walipita watangulizi wake kama kina Zari the Boss Lady, kina Hamisa Mobetto, kina Tanasha Donna Oketch. Wao waliamini ya kwamba huenda wakimzalia Diamond Platnumz basi Diamond Platnumz atawaoa, lakini kila mtu aliyekuwa anamzalia Diamond Platnumz alipita kushoto. Ukishamzalia Diamond Platnumz unapita kushoto. Wote watangulizi wake walipita kwa namna, yani walipita kwenye njia hiyo. Yeye ameona asipite kwenye njia hiyo, yeye amechagua njia yake. Amedai ya kwamba ndoa kwanza, watoto baadaye. Anaamini katika njia hiyo, nafikiria itamfikisha nchi ya ahadi. Je, wewe unamtazama Diamond Platnumz ataweza kumuoa Zuhura au ataachana naye bila kumzalisha? Hebu andika maoni yako hapo chini, lakini kama haitoshi, subscribe channel yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo ukigusa mara moja tu utakuwa umejihakikishia kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu.